Hello, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Maya, you are so beautiful.
Thank you.
I love your hair. Hiyo ni nywele yako kabisa.
Ndio. Eh, eh.
Naruhusiwa kuishika? Eh? Sasa na sisi wengine tunye makome mpaka hapa tukifuga tutaonekana kama mrisho. Anyway, karibu sana kwenye kipindi changu Maria.
Asante.
Wewe kama mfanyakazi wa EBM, manager wa EBM Scholar, unapata challenge zipi? Unapataga watu wa aina gani kuja kwako? Ushakupata mtu mmoja hivi anakuja tu ana, yaani unaona unamuelewa unasema what are you doing here?
Okay. First of all, mimi ni director of programs wa EBM Scholars.
Wow.
Yeah,
Kumbe na wasichana wazuri nao mna akili.
so challenge ya kwanza ni watu kucommunicate muda ambao sio wa kazi.
Okay.
Hiyo ndo challenge ya kwanza. Hiyo ni very hard, lakini nimejitahidi kucope nayo.
Okay.
Kwa sababu sometimes tunapata clients ambao ni sio wa Tanzania, hawaishi Tanzania. So you have to compromise. Unafanya mawasiliano, sometimes unafanya kazi muda ambao sio wa kazi. Meaning usiku au mida ambayo sio, yani ofisi zimeshafungwa.
Okay.
But I'm okay with that because I love my job.
Okay.
Kingine, changamoto nyingine ni kwamba mtu haelewi, sijui niiwekaje hii kwa Kiswahili. Mtu haelewi,
You can speak English kama unataka pia.
okay. Mtu haelewi what it takes kusafiri na what's needed. Anafikiri ni kitu ambacho kimenyooka. Kwa unakuta mtu kwa mfano analipia program fulani na ulishamweleza tangu mwanzo vitu ambavyo vinatakiwa, lakini yeye hadeliver vile vitu, alafu akikosa program anakulaumu wewe. Umeelewa eh?
Yes, kabla hujamaliza, nataka niwaambie jamani, mimi nimetumia 800,000 kulipia visa yangu ya kwenda the Netherlands before I meet Scholar, before I meet EBM Scholar.
Mm-hmm.
Na sikurudishiwa, so haurudishiwi, inachukuliwaga na internet.
Yeah.
Whatever.
So people don't know what it takes to travel. Na hata ukiwaelimisha afu na ukawaambia ukweli kwamba at the end of the day it's not up to me, it's up to the embassy, bado mtu anakuwa sio mwelewa. Kwa hiyo ni changamoto nyingine.
Okay.
Mwingine anataka fursa ya kwenda nje lakini hajui anataka nini. Kwa hiyo you try to make them understand according to credentials zake yeye, according to future anayoitaka yeye. Lakini bado yani Watanzania we have a long way to go. Pia changamoto nyingine, Watanzania ni wavivu sana kusoma. Yani wanataka uwalishe, watafunie, uwamezee, wadigestie, waende chooni.
Yes. Walipishe.
Yeah. So, and they don't know that EBM Scholars is one of the cheapest.
It is, ndio maana nawaambia kwamba mimi nimeliwa hela yangu.
One of the cheapest. Yeah. Yeah.
Actually inafika hata milioni 2 kwa sababu niliapply 2 years. Nilivyokutana na EBM Scholar ndo nikasaidiwa, okay?
Mm-hmm.
So, you can continue.
Yeah. So briefly ni hayo. We can keep discussing as we go, lakini briefly ni hayo.
Sasa mfano ni mteja gani au ni client gani tuseme ambaye alishakuja ofisini ukasema huyu ni nini tena hemu, ambao unashangaa mpaka leo unasema yani it's funny kwamba wewe ulidhani unaenda Njombe au
Mm-hmm. Of course wapo wengi sana.
wanakuja kwa staili gani?
Wapo wengi sana, lakini you learn how to understand, unajifunza kuunderstand na kumuelewesha mtu ambaye hajui kabisa, lakini anatamani na yeye kuishi nje au kwenda nje at least kutembea au whatever.
No.
Scenario ni nyingi sasa siwezi yani scenario ni nyingi.
Mfano for example.
Kwa mfano tumekuwa tuna client mmoja ambaye amesoma actually, ndo kinachoshangaza, na ana matokeo mazuri, lakini yeye anang'ang'ania anataka kwenda kufanya kazi. Umeona? Which is not easy kutoka huko kwenda kufanya kazi kule, kazi sio nyingi. Umeona?
Okay.
Tumemwambia kabisa, wewe kwa matokeo yako, kwa credentials zako na nini, unafaa kwenda route, lakini yeye ameng'ang'ania route hiyo moja.
Haya ni matokeo.
Na approach yake ya kufuatilia progress ya application yake yani imekuwa ya ajabu, yani sijui nielezeaje, lakini ni mtu mmoja sana difficult sana kudeal naye. Na hiyo ndo moja ya challenges pia ya hii kazi. You deal with people every day, either kuongea nao kwa simu au kuonana nao ofisini.
Okay.
Yeah, that is why EBM ametupa uhuru kwamba unahisi una bad mood, usipokee simu. Unahisi huwezi kuonana na watu, usije ofisini.
Yeah. Case of customer service.
Yani kuliko ujibu watu vibaya, utreatiwe vibaya, hata wewe unaona ukienda labda sehemu kama benki au wapi umetreatiwa vibaya.
I used to fanya customer care, kwa hiyo tulikuwa tukiumwa au ukiwa uko period uka tunawekwa back service kule kwenye kunani kwenye kuuza simu tu.
Yeah. So
Lakini we are not allowed to save a customer service, complain customer service.
So yeah, so you understand unavyojisikia vibaya ukitreatiwa vibaya.
I understand.
So that's one thing ambayo tunajaribu sana kuiavoid.
Hey, customer is always right.
Yes, tunajaribu sana kuiavoid. Although sometimes kuna mishaps zinatokea, lakini we try our best to avoid them ili tusiwakwaze wateja wetu.
Okay. Wewe kwa nini ulishawahi kusafiri labda?
Yes.
Okay, na kwa tokeo umeanza EBM unadhani ni asilimia out of 100, asilimia ngapi wanapenda kwenda nje? Yaani umedhani ni wangapi?
Watanzania 90%.
Kweli?
Yes.
Unadhani kwa nini wanapenda kwenda nje?
Uchumi wa nchi yetu.
Uchumi.
Sisi unaweza ukawa hardworking, una kazi nzuri, lakini bado huthaminiki na hulipwi kile ambacho unastahili.
Okay, yes, that's true.
Yes. Pia ajira hamna.
Hakuna.
Hakuna ajira.
Wanaajiriwa wenye big nyash.
If yes.
No big nyash. Na siku hizi wakaka wanafanya gym ili waende huko, unajua waajirie.
Yes. Yeah.
Akienda pale amevaa kasuti kake, amejaajaa huku amekibana. Kuja kufanya interview miguuni, kakutana na dada kama wewe, "Hi, ingia." Ulishawahi? Okay. You can continue.
Yeah, so yani maisha yetu tu yani kufanikiwa Tanzania ni ngumu sana compared to kule. Kule ukienda kazi ya kawaida tu inakulipa vizuri sana compared to hata manager wa benki huku nyumbani.
Yeah.
Umeona, in a few months unaanza kutimiza malengo yako ya nyumbani ukiwa kule.
Okay. Huku tunafurahia mshahara wa milioni 1.
Exactly.
Yaani hapo ndo umepatia.
Ehe.
Unalipa milioni 1. Eh! Kumbe milioni 1 ukiwa na watoto wawili tu, mmoja tu you can handle that.
Yeah.
Unadhani ulishawahi, naomba nikuulize swali la kizushi. Ulishawahi kupata mteja akasema, "Oh, thank you so much, naomba nikutumia hata dola 100." Au ndo tenda wema nenda zako, shukrani ya punda mateke.
Wao wako wengi sana, hata nisidanganye. EBM mwenyewe anajua ya.
Kweli.
Huwa namwambia I'm very open.
Wow. Kwa hiyo wanashukuru.
Yes, hata kama sio dola 100, lakini mwingine hawezi kuafford kwa muda huo kukupa chochote, lakini they are very appreciative ya
Anashukuru. Hakuna mtu alishawahi kwenda kule akacomplain, "Ai, te, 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 kafanya nini?" No.
yani akaenda akasafiri kupitia sisi lakini akacomplain kuhusu huduma.
Yeah.
Hapana. Kwa sababu sisi huduma yetu, yani ukisha kuwa client wetu, hata kama tumesha deliver what you wanted, lakini ukikwama kivyovyote kwenye maisha kule, unaweza kuturudia sisi kutuuliza.
Hapana.
So yani it's like we are building a family because bado tuko in contact na wale watu. Umeelewa eh? Yeah.
Na pia unataka kuwaelewesha nini watu ambao wanapenda sana kudai pesa zao baada ya kushindwa au kukosa skola ya kusafiri?
Okay. Kukosa sio rahisi kwa sababu sisi how we work ni kwamba ukikosa mwaka huo, basi mwaka unaofuata tunakufanyia application bure.
Na lazima ulipie tena. Ah, bure.
No, bure because ulishalipia and it's not your fault umekosa.
Okay.
Kuna sababu nyingi za kukosa.
Ah, kwa hiyo bora ni okay.
Tunakufanyia application bure, lakini pia mfano umekosa visa afu unakuja kutudai. People don't know. Ingekuwa ni rahisi kila mtu angekuwa anafanya application, anafanya nini, watu wanaenda. Na ndio maana kuna scammers wengi kwenye hii industry.
Sana sana.
Umeona? Ingekuwa rahisi kila mtu angekuwa anafanya. Mtu hajui anapokudai ile pesa, wewe umetumia energy kiasi gani, umetumia akili kiasi gani kumhangaikia ingawa amekosa, na bado kuna plan B kwamba tutakufanyia bure au unaweza ukachange program, vitu kama hivyo. Au consul akaamua kukunyima visa, ni nje ya uwezo wangu na nilishakwambia tangu mwanzo. They don't know, so they should be very considerate. Na bado they get their refunds on top of that.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka, yeah.
So
So nataka nikuulize kitu kingine ambacho I think most of the people wanataka kujua. Ni huduma gani ambayo EBM inatoa part of doing online approaching? Mimi najua ni huduma gani, lakini I think wewe you can tell in details kwamba EBM, ukija kwa EBM instead of wewe kwenda online, ni vitu gani ambavyo mnasaidia watu exactly, kwamba let's make your life easier in EBM Scholar.
Okay. When you say kwenda online, what do you mean? Sorry.
Kwamba instead of you applying online, ukija EBM ni vitu gani ambavyo mimi naweza nikapata?
Okay. Oh, okay.
Yaani vitafunwa gani mnanipa?
Okay. So tuna programs nyingi EBM Scholars.
Yes.
Sawa. Kwanza kabisa tuna Green Card Lottery. Kama unavyojua, tunafanyia application watu Green Card Lottery.
Ambayo ni
Ambayo Green Card Lottery ni bahati nasibu ya kupata ukazi wa kudumu wa Marekani.
okay.
Umeona, ni bahati nasibu. So yes.
Wewe ukazi wa kudumu. Kwa hiyo you guys can provide maisha yangu kubadilika from Mama Samia to anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa nani rais wa Joe Biden.
Joe Biden. Yeah.
Okay, and then
So we have that service, lakini kama nilivyosema ni bahati nasibu. Ukibahatika kushinda, kuna program ya DV Lottery Winners ambayo kama umeshinda ila hujui how to go about it mpaka uondoke, tutakusaidia na process.
each and everything.
Yes, that's another program. Lakini pia kwenye upande wa elimu tuna offer Tunaweza kumtafutia mtu fully funded scholarship ya bachelor, masters au PhD.
Okay.
Lakini pia kama anataka kwenda kujilipia yeye mwenyewe, tunakufanyia application, prices zinatofautiana. Apart from that tuna summer jobs, tunatafutia watu summer jobs. Kuna kazi ambazo zinafanywa only summer time kule Marekani.
Eh, kumbe.
Yes, ambayo ni opportunity nzuri na inalipa vizuri sana mtu ukipata opportunity.
Okay. Ni kazi gani mna mimi niende?
Yes. Summer jobs wazungu wana summertime ni kama
Kujiuza au? Maana mimi sinapenda wababu.
no, wazungu especially wale ambao wana uwezo kidogo, although kuna summer camps za kawaida pia, wenyewe during summertime, kwa sababu ni likizo ndefu, wanaona kuliko kukaa na mtoto nyumbani, anampeleka sehemu inaitwa summer camps.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Summer camps ziko za aina nyingi sana, inategemea na interest ya mtoto, lakini pia beliefs na interest za familia.
Ndio. Okay.
Kuna Christian camps, kuna mathematics camps, kuna sports camps, kuna animal camps, kuna science camps. Yani interest ya mtoto wewe au kipaji cha mtoto wewe kama unataka kukikuza.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh?
Yeah.
So hizi summer camps zinakuwa na pia zinakuwa na staff mbalimbali, na kwenye hizi summer camps wana offer vitu kama cultural exchange programs na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Kivipi? Kunakuwa kuna wanaita counselors kutoka nchi mbalimbali. Kwa mtoto apart from getting anachokifata pale, lakini pia anakutana na counselor.
Mm.
Counselor ni kama mwalimu au coach kutoka nchi nyingine ambao ni kama mimi na wewe.
Wow. Ndio.
Umeona eh? It depends ni camp ya nini.
Okay.
Kama wewe ni mwalimu au unahusiana na watoto kivyovyote, hii ni opportunity kwa ajili yako pia.
Okay. Mm. Mhm.
Umeona eh? Either umewahi kuvolunteer, either wewe ni mwalimu, either wewe unafanya kazi kanisani na watoto, anything ambayo inakuwa associated na watoto.
Okay.
Hii pia ni opportunity inayokufaa.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo unapewa time ya kwenda summertime, lakini unaongezewa pia mwezi mmoja wa ku explore Marekani.
Kuexplore.
Yeah. Yeah.
Okay, that is nice.
Mhm.
Lakini nataka kujua kitu kingine. Nyie mfano kama mimi nakuja kwenu kutoka zangu Kigoma kule kwa Waha, sijui lugha, na mimi itabidi nataka kwenda kusafisha kusaidia wazee, mtanisaidia?
Mhm. Tunakusaidia, lakini sasa inabidi tujue kielimu uko wapi, cha kwanza.
Okay, sasa sio kielimu na kaka kiwanja changu na kakiwanja changu kale kaurithi kako kwa jina langu kaja nako pale hivyo mnafanyaje?
Aha. Okay. Mhm. Mhm.
Maana unajua hii tamanio ni la kila mtu, sio kila mtu ana ndugu nje, sio kila mtu ana connection nje, lakini watu wanatamani kwenda nje kupata kazi Marekani, lakini nyie mnasaidia hapa tu au mkishafika kule, mtu akishafika nje ama zangu ama zako?
Kama ni mm. Mm. Ndo maana nakwambia tuna build good relationships kwa sababu sisi first of all, kwanza tu kuanzia tunavyoanza kumfanyia mtu application process tunakuwa tuna transparency, mtu anajua what's going on.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Mfano tunafanya application kwa ajili yako, ile email tunayotumia kufanyia application wote wawili tunakuwa na access. Umeona?
Aha.
Lakini pia ukifika kule, hata kama tumedeliver, wewe umefika kule umepata ulichotaka, hatukati communication.
Mhm.
Unaweza ukakwama kwenye chochote au kuna kitu. Kumbuka ile ni nchi mpya, unaenda kuanza maisha yako kule.
Ndio.
Yeah, not everybody will be nice to you kukuelekeza kila kitu.
Ndio.
So unaweza kuturudia sisi tukakupa mwongozo ya jinsi gani wa kuanza maisha kule.
Okay.
Yeah.
That is nice.
Na pia mtu anatoka kama uko mbali, hana qualifications na nini, tunakushauri kutokana na kitu ulichonacho mezani.
Mm.
Unaweza ukaja pale unataka kazi, lakini hufai kwenye kazi.
Ndio. Mm. Kwa hiyo mna
Unafaa kwenda wapi? Community college labda.
ah.
Umeona, tunakwambia wewe ingilia kwa njia hii, lakini ukifika kule utafanya moja, mbili, tatu, nne, tano in a legal way. We really insist on somebody being legal akiwa kule, kwa sababu you can't afford being illegal kule, utaishi maisha magumu, yeah, lakini pia ni kuvunja sheria.
Mm. Legal. That is good pia. Mm. Magumu.
Yeah.
Okay. Kitu kingine nilikuwa nataka pia kukuuliza, a part of wewe kuwa EBM, wewe umesomea nini exactly kudili na kazi, kudili na watu ambao hawaelewi vitu, ndugu yangu? Something very, umesomea nini?
Oh, it's not mimi I think I believe kwamba kumpa mtu opportunity sio sababu alisomea kitu fulani.
Wewe hapo umesomea nini?
Mimi nimesoma Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship, nikasoma Diploma in Business Administration.
Ah, that's why. Ndio maana unaweza kudili na watu.
Yes.
Maana leo nimekaa pale ofisini nimeona watu wanakuja sana na watoto wao.
Yeah.
Kwa nini wanakuja sana na watoto wao?
Green Card Lottery ndo msimu unaenda kuanza saizi, ingawa sisi tumeshaanza applications. Kwa mfano familia lazima uje na mtoto hata kama amezaliwa leo, tupate picha na vitu kama hivyo.
Kwa nini? Kwamba hata ukisafiri kwamba una watoto umewaacha au?
No, Green Card Lottery kama nina familia ni vizuri muapply wote Ili mkishinda mshinde wote. Usipomjaza mtoto wako maanake utashindwa kuondoka naye.
Naweza nikasafiri na nani? Na
Yeah.
that is
Utashindwa kuondoka na mtoto wako. Ndio maana zinakuja familia na watoto na nini hivyo. Yeah.
okay, that is nice.
Unless mzazi mwenyewe atake kufanya mwenyewe akiwa anajua kwamba mtoto ataachwa nyuma. Yeah. Lakini kama mtu hajui basi tunamshauri, mwingine anaondoka anarudi na mtoto kesho yake hivyo.
Unaitwa dada nani tena?
Maya.
Dada Maya, nataka uongee neno la mwisho as a conclusion kwamba unawashauri nini watu ambao wana ndoto za kusafiri kwenda nje?
Okay, ninachowashauri watu ambao wana ndoto za kusafiri kwenda nje ni kwamba kwanza kabisa wasikate tamaa. Wasikate tamaa wakahisi kwamba ni kitu ambacho hawawezi eti sababu hawajasoma au hawana uwezo. No. Kuna opportunity nyingi sana. Watanzania wengi wetu ni wavivu kusoma na kuresearch. Wasio wavivu kusoma na kuresearch. Kuna vitu vingine humuhitaji hata EBM scholars
Kufanya.
kufanya na kupata. Just research, tumia mtandao vizuri, tumia internet vizuri, usiwe mvivu kama kijana, usiwe mvivu. Yeah. Kila kitu kinawezekana.
Nice to meet you. Unaitwa nani tena?
Maya.
Maya, why are you gay? You're so beautiful. That's why I'm asking you that. You are very beautiful. Thank you so much. Maya, jamani tusafiri. Maya, why are you gay?